Mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo na mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, mwenyekiti wa mkoa wetu huu, viongozi wote walioko meza kuu, ndugu zangu wananchi nyote, wanachama wa ACT Wazalendo, wapenzi, assalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Chuma mmekiona? Asanteni sana. Kwanza kabisa katika fursa hii tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah, tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo, kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo, nachukua fursa hii kuwashukuruni nyote nyote kabisa kwa namna mlivyotikia wito huu, mkaujaza uwanja huu mote mpaka katika chochoro zake. Hongereni sana na asanteni sana, makofi kwa wingi. Asanteni sana. Hapa tumekuja na mgombea urais. Huyu si mtalii, huyu si mgeni, au sio? Ni wetu wenyewe. Maalim Seif vipi? Wetu. Maalim Seif wetu. Basi, shikamoo Maalim Seif. Shikamoo Maalim Seif. Huyu si mtalii, ni wetu wenyewe. Amekuja hapa leo atazungumza na sisi, na huyu mtu tunaye leo miaka na kaka, anapigania nini? Mamlaka ya Zanzibari. Mamlaka gani? Mamlaka ya Zanzibar. Tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar, au sio? Kwa hivyo mtu pekee ambaye kwamba atatuletea mamlaka ya Zanzibar ni nani? Ni nani? Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo basi tuhakikishe kwamba tunamsikiza vizuri, tunamfahamu maelekezo yake, ili tukatekeleze kwa vitendo kabisa. Maalim Seif amejitolea muhanga miaka nenda miaka rudi kusimamia haki ya Zanzibari, Zanzibari wanayotaka. Maalim Seif hajayumba hata siku moja, yuko mstari wa mbele, hajayumba, hashawishiki, hendi mbele na nyuma, anakwenda moja kwa moja juu ya mstari. Huyu ndio kiongozi ambaye kwamba Wazanzibari wanamtaka, au sio? Sisi tunasema kwamba Maalim Seif anataka muungano wa kuheshimiana, sio muungano huu wa dhulma, muungano huu ambao Wazanzibari wanadhulumiwa, au sio? Tunataka muungano wa haki, muungano wa kuheshimiana, muungano ambao kwamba utaweka haki za Zanzibar kisawasawa, zipatikane haki za Tanganyika upande huu, zipatikane haki za Zanzibari upande wa pili. Hayo ndio Maalim Seif anapigania, na hayo ndio malengo ya Wazanzibari wote, au sio? Wazanzibari, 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 Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar! Kwa hivyo Maalim Seif anasimamia malengo hayo, Zanzibar kwanza kuliko chochote, au sio? Tunawaambia kwamba mgombea alokuja CCM sisi anatutia mashaka, tena mashaka makubwa sana. Huyu bwana malengo yao ni kufanya serikali moja, hakuna chengine. Jambo hilo Wazanzibari mnalitaka? Wazanzibari mnataka serikali moja nyinyi? Wazanzibari mnataka serikali moja? Kama hamtaki serikali moja, achana na CCM.
Kama hamtaki serikali moja, achana na Hussein. Huyu atatuletea serikali moja, atatumaliza kabisa. Jina Zanzibar litafutwa katika ramani ya ulimwengu. Mko tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo? Hamko tayari? Kwa hivyo achana na CCM, achana Hussein Mwinyi. Haji Zanzibar kuleta kheri, anakuja kutumaliza. Tusikubali, tusikubali, tusikubali. Sawa sawa, tunasema wazi kabisa, tunaona dhahiri shahiri namna gani taasisi za serikali zinavyombeba mgombea huyu na chama chake cha CCM. Tunamwambia mwenyekiti wa ZEC, tunamwambia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar, hatujaona ishara nzuri kwa wao kwamba kweli watasimamia uchaguzi ulio huru na wa haki na wa wazi. Kuna kila ishara kwamba wanapendelea upande mmoja wa CCM, na ndio maana Watanzania wote wakawa wanadai tupate tume huru ya uchaguzi. Tume hizi ambazo zinatumiliwa na chama tawala hazifanyi haki. Tunataka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi atangaze wazi hadharani kwamba yeye atasimamia uchaguzi Zanzibar. Uchaguzi utakuwa huru na wa haki na ulio wazi. Ishara zilizo wazi, kuna wananchi wenye haki ya kutia kura hawakupewa vitambulisho vya kupiga kura. Kweli si kweli? Kuna watu takriban 50,000 wana risiti zao, wanahangaishwa kila siku, wanakwenda wilayani, wanakwenda kila pahala kuomba wapewe vitambulisho vyao vya kupiga kura, hawapewi. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kupunguza idadi ya wapiga kura ili kumbeba mgombea wa CCM. Hili halikubaliki, hili halikubaliki. Wakaendelea mbele, wameungua wagombea wetu wawakilishi 11, madiwani 6 na wabunge 8 wameunguliwa. Yote hii ni kuisaidia CCM yenye madarakani. Tunaiambia tume ya uchaguzi ya NEC na tume ya uchaguzi ya ZEC, wagombea wetu warejeshwe haraka. No candidate, no election. Hakuna mgombea, hakuna uchaguzi. Kwa hivyo, kwa ishara hizi tunazoziona, inaonyesha wazi kwamba ZEC haiko tayari kusimamia uchaguzi ulio huru, uchaguzi wa haki na uchaguzi ulio wazi. Mimi na challenge kabisa, tunaomba mwenyekiti wa tume atuhakikishie hayo kwa haraka. Tume yake inakutia mashaka kama kweli itaweza kusimamia uchaguzi huu wa tarehe 28 Oktoba uwe uchaguzi huru na haki. Kufanya uchaguzi tarehe 27 hakuna chochote isipokuwa kutaka kuiba kura, basi hakuna jingine. Kwa hivyo yote hayo ni mambo ambayo yanatutia wasiwasi juu ya hali halisi ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar, kama kweli wataweza kufanya haki katika uchaguzi huu. Sisi tunasema tuko tayari kwa lolote, kwa vyovyote. Vijana mpo? Vijana mpo? Mko Au sio? Kwa hivyo nawaomba nyote tuwe kitu kimoja, tumchague Mwalimu Seif kwa kura nyingi kabisa, na akishinda Mwalimu Seif, sisi tunajua ni washindi. Mwalimu Seif atashinda. Mwalimu Seif ana nambari, wapiga kura wengi, wapenzi wengi. CCM wameshachoka, wao wenyewe wanamtaka Mwalimu Seif. Kwa hivyo sisi ni washindi, kesho ile tunashinda, tunampeleka Mwalimu Seif Ikulu, au sio? Ushindi ni wetu, kazi ni kwetu, kazi ni kwetu, ushindi ni wetu, sawa sawa. Je, mko tayari kumpeleka Mwalimu Seif Ikulu?